Kwangu ni heshima kubwa kupata fursa hii ya kufungua warsha hii muhimu kwa ajili ya utekelezaji wa mpango mkakati elekezi wa maendeleo wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yaani SADC, ambayo inaitwa Regional Indicative Strategic Development Plan 2020-2030. Nimearifiwa kuwa warsha hii inajumuisha sekta mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa zile zinazohusika moja kwa moja na utekelezaji wa itifaki na sera mbalimbali za SADC pamoja na sekta nyingine kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ni faraja kuona kwamba mpo katika ari kubwa kwa ajili ya kuikamilisha kazi hii. Kwa kweli ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, zoezi hili la uwekaji gharama katika mpango wa utekelezaji wa RISDP ni utekelezaji wa maelekezo ya mkutano wa Baraza la Mawaziri la SADC uliofanyika mwezi Agosti mwaka huu 2021, uliofanyika Lilongwe, Malawi. Katika mkutano huo, nchi wanachama zilielekezwa kukamilisha zoezi hilo na kuwasilisha maoni yao kwenye sekretarieti ya SADC kabla ya tarehe 30 Septemba mwaka huu 2021. Ndugu washiriki, mpango huu mpya umekuja baada ule wa awali wa mwaka 2015-2020 kumalizika muda wake. Kimsingi, mpango huu mpya umetokana na dira ya SADC ya mwaka 2020-2030 au yani Vision 2050 na umejikita katika maeneo sita yenye vipaumbele kama ifuatavyo. Msingi mkuu ni amani, usalama na utawala bora. Nguzo ya kwanza ni maendeleo ya viwanda na mtangamano wa masoko. Nguzo ya pili ni maendeleo ya miundombinu katika kusaidia mtangamano wa kikanda. Nguzo ya tatu ni maendeleo ya jamii ya watu. Na nguzo ya alafu kuna suala la masuala ya mtambuka ambayo ni jinsia, vijana, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi na usimamizi wa hatari ya maafa. Na mwisho ni strategic management of RISDP, yani ya 2020-2030.
Kwa hiyo tumeandaa warsha hii ambayo inajumuisha washiriki kutoka Tanzania bara pamoja na Tanzania Zanzibar, ambao kwa pamoja tunakaa kwa siku kama tatu pamoja na mshauri elekezi ambaye tutakuwa naye na vile vile kwa kushirikiana na Secretariat ya SADC ili kuweza kukamilisha zoezi hilo kwa wakati. Na mtafahamu kwamba naibu katibu mkuu wakati wa hotuba yake ya ufunguzi ameelekeza kwamba zoezi hili lifanyike kwa weledi na kwa wakati, na hii ni kwa sababu Tanzania imekuwa ni kiongozi kwenye masuala mengi ya SADC. Kwa hiyo na hili pia tunataka kuonyesha kwamba sisi pia hatuko nyuma katika kutekeleza mipango mbalimbali ambayo imeamuliwa kwenye jumuiya. Wizara katika utekelezaji wa mkakati huu ni kwamba ni kuhakikisha kwamba zile taasisi zote za serikali zinashiriki kikamilifu, kwa sababu mpango huu umegawanyika katika maeneo mengi. Kuna sekta ya afya ina vipaumbele vyake, sekta ya maji, sekta ya nishati, viwanda na biashara. Kwa hiyo sisi sasa kama waratibu ni kuhakikisha kwamba kila sekta inashiriki kikamilifu kuweka hizo gharama kwenye hiyo mipango ambayo itatekelezwa kwa kipindi nilichokitaja.
Mpango huu ukiangalia ile document ambayo tumepatiwa na Secretariat ya SADC ni mpango kwanza shirikishi na umegusa maeneo yale ya utengamano. Integration inaitwa utengamano. Maeneo makuu ya utengamano ya SADC yameweza kuguswa na mpango huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanachama wa SADC walikaa wakakubaliana. Kwa sio mpango wa nchi moja. Ni mpango ambao uliamuliwa na ngazi za juu kwa maana ya Council ya SADC, na mpango huu ukiutizama unagusa maeneo yote muhimu ambayo yameorodheshwa na utangamano kati ya nchi ambazo ni wanachama wa SADC. Kwa hiyo niseme tu ni mpango ambao nauona kama utatekelezeka, ni mpango ambao utakwenda kuzibadilisha sasa nchi hizi ziweze kufanya kazi kwa pamoja, lakini vile vile ziweze kukuza chumi zao kwa kutumia rasilimali ambazo ziko katika nchi hizi.